Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Tutakata tu hiyo. Haya.
Okay.
Ni Countdown ya Amplify na mtoka kwangu Mr. Countdown Millard Ayo, niko na MEENA ALLY right now, na moja kati ya vitu ambavyo leo tulikuwa
That's what's up. Hapo sasa.
Haya. Ni mtoka kwangu Mr. Countdown. Ni mtoka kwangu Mr.
Imani ya mahusiano baina ya mrembo MEENA ALLY pamoja na Millard Ayo imezidi kupamba moto zaidi kwenye maisha ya ma celebrity wengine, lakini pia mpaka kwa mashabiki ambao wamekuwa wakiwasikiliza na kuwaona kila inapoitwa leo.
Countdown Millard Ayo right now, niko na Countdown ya Amplify.
Watu wamekuwa wakijiuliza, Millard Ayo anatoka kimapenzi na MEENA ALLY, ama tayari wameshafunga ndoa, ama tayari wameshaanza hatua za mwanzoni za kwenda kwa ajili ya utambulisho wa ndugu jamaa na marafiki ili wafahamu kama hawa wawili tayari wameshaingia kwenye uhusiano wa kimapenzi. Imekuwa mara nyingi ikijengwa na vitendo ambavyo kila inapoitwa leo vimekuwa vikionyeshwa na wawili hao kwenye maisha yao ya kila siku, mpaka maisha yao ya mitandaoni wamekuwa wakionyeshwa kama sehemu ya watu ambao tayari wameshaingia kwenye ulimwengu wa mahusiano. Has_billion, nimeipata story kamili, nikasema inabidi nikusogezee na wewe uweze ufahamu sasa kile ambacho kinaendelea baina ya hawa wawili. Je, wako kwenye ulimwengu wa mapenzi ama wako tu wanazingua mitandaoni? Yani ama wako wanatumiza vichwa? I got a whole story hapa kupitia ndani ya HB TV. Unaambiwa siku ya jana wakati Tigo Fiesta Mwanza ikiwa imezinduliwa live, kumebahatika kuwa na mambo mengi zaidi, na miongoni mwa hayo mambo ni exclusive interview tuliyoipata ambayo MEENA ALLY alifanya na moja kati ya vyombo vya habari nchini Tanzania, na to the end pia wakawa wamegusia namna ambavyo yeye sasa na Millard Ayo wanahusiana vipi, pale kati kuna jambo gani ambalo linaendelea. Wamekuwa mara nyingi wakionekana akuwa katika utani mwingi ambao unapelekea mambo ya kimapenzi pale ambapo tunakuwa mafichoni kufanyika zaidi. Watu wanajiuliza vipi pale Millard Ayo anashikilia MEENA ALLY na MEENA ALLY vipi anashikiliwa na Millard Ayo? Ni maswali kadhaa ambayo watu wengi walikuwa wakijiuliza na hakuna ambaye alishawahi kuja na confirmation, kwa sababu vinavyoonyeshwa ni masuala ya kimahaba zaidi, lakini vinavyofanyika ndani hakuna anayefahamu. So watu wanajiuliza nini kinachoendelea baina ya hawa watu wawili, wote wakiwa ni watangazaji kutoka kwenye media moja na wote wakiwa tayari wanaandaa na utangaza kipindi cha aina moja. Hapo ndipo ambapo watu wanakuwa wanajiuliza zaidi, na kikubwa na kibaya zaidi ambacho kinawaaminisha watu ni kwa namna ambavyo wamekuwa wakishikana zaidi, kwa namna ambavyo wamekuwa wakitaniana na kwa namna ambavyo wamekuwa wakiweka mambo yao mtandaoni. Mimi nimelenga kuhakikisha na kusogezea mpaka clip zote ambazo nimebahatika kuziona, ambazo hata wewe unaweza ukajaji kwa kila ambacho unaweza ukawa unakiona kupitia hizo clip. Sasa unaambiwa wakati exclusive interview inafanyika baina ya MEENA ALLY pamoja na watangazaji wengine, MEENA ALLY amekanusha. MEENA ALLY amesema hakuna swala la mapenzi baina yake na mtangazaji huyo wa zamani, lakini mtangazaji ambaye amegeuka kuwa celebrity nchini Tanzania. Amesema yeye kwenye maisha yake na huyo mtangazaji amemgeuza kuwa best friend. Amekuwa ni mtu ambaye anamfundisha vitu vingi zaidi, amekuwa ni mtu ambaye amemfanya mara nyingi awe na furaha pale anapokuwa karibu na yeye. Ndio maana inafikia hatua utani baina ya hao wawili umekuwa ukikolea kila inapoitwa leo. Wanaonekana kuwa pamoja kila inapoitwa leo, na wanaonekana kufanya mambo mengi zaidi kwa pamoja, kwa sababu ya namna ambavyo tayari MEENA ALLY ameshatengeneza taswira ya kumchukulia Millard Ayo. Mimi personally, of course, sikuwa na doubt na swala la mahusiano kati ya watu wawili, yani kwa namna ambavyo nawaonaga, bwana hatugeuzi watoto sisi, tunaelewa hapa tayari kama kisamvu kinaliwa, kama ni embe
Tayari kama kisamvu kinaliwa, kinaliwa, kinaliwa. Kama ni embe wenda limeshaliwa, ama kama.
ni mahusiano basi huenda yameshaanzishwa. Lakini kwa upande wa MEENA ALLY, of course anakuambia no, sisi hatuko kwenye mahusiano, sisi tuna joke, tunatania, tuna enjoy Maisha yanaendelea kwa sababu tumegeuzana kila mmoja kuwa rafiki kwa mwenzake. Hivi ndivyo ambavyo wao wanazungumza, lakini tunaambiwa mara nyingi urafiki wa msichana na mvulana, iwapo kama sio ndugu wa karibu zaidi ama kama ndugu wa damu, basi huo urafiki ni lazima uwekewe doubt, na mara nyingi huwa unapelekea masuala ya mahusiano.
With me has billion. Has billion.
Hii huwa haina doubt kwenye maisha ya kawaida. Labda naomba nikusogezee moja ya story ambazo nilizipata na uweze kuona ni kwa namna gani ambavyo mara nyingi huwa inapelekewa kuingia kwenye dimbwi la mapenzi zaidi. Mrembo kutokea nchini Marekani, Sasha alipata time ya kuweza kwenda kumhudumia baba mmoja ambaye alikuwa ni mtu wa makamo kabisa. Alikuwa ni mtu mwenye umri kama wa miaka 50 hivi, ambaye alikuwa anasumbuliwa na tatizo moja ambalo lilikuwa linamfanya asiweze kutembea. Ilikuwa ni moja kati ya matatizo ambayo mara nyingi wazee huwa wanayapata kadri siku zinavyozidi kwenda, wanaparalyze. Kama sio kuparalyze, basi viungo vyao huwa vinaishiwa nguvu na kuwanyima wao utamu wa maisha ya kawaida ambao walikuwa wameshauonja. Inakuwaga hivyo. Sasha aliweza kupata airtime ya kuweza kwenda kumhudumia yule mzee, lakini unaambiwa kutokana na namna ambavyo binadamu tumeumbwa, mara nyingi tunapenda tunachokiona ama kile ambacho tunakisikia.
Hasina chanya, hasina chanya. Hasina chanya. Hey, zikiwekaga pamoja bwana, mara nyingi ni lazima zikamatane.
With me has billion.
Hasi, hasi, hasi na chanya.
Has billion.
Sasha na mzee ikageuka kuwa hasi na chanya. Yeah. Hasina chanya, hasina chanya.
So Sasha alipokaa na yule mzee kwa muda zaidi ya miezi 6, alijikuta maisha yake bila uwepo wa yule mzee hayaendi kabisa, kwa sababu aligeuza furaha ya yule mzee kutengenezwa na furaha ya kwake. Akihitaji kula chochote ni lazima alikuwa anamlisha kwanza yeye, at the end pia yule mzee ndo anakula. Na ilifikia hatua hiyo ikawapelekea kwenye mahusiano ya urafiki ambao umekomaa zaidi, kila mmoja akimwona mwenzake ndo furaha yake ilikuwa inachemka. Bila uwepo wa mwenzake furaha ilikuwa haionekani na hakuna jambo ambalo lilikuwa linaendelea baina yao mpaka mwenzake aweze kupatikana. So maisha yakawa yamedumishwa kwa namna hiyo. So bila uwepo wa mwenzake hakuna kilichokuwa kinafanyika, na jambo ambalo liliwapelekea hawa wawili kujikuta wanapendana kuliko kawaida. Tatizo la mzee halikuweza kupona eti kisa Sasha alikuwa anamhudumia, bali tatizo la mzee liliweza kuondoka kwa kiasi kikubwa zaidi. Alipata ahueni kutokana na huduma nzuri ambayo Sasha alikuwa anampatia kila inapoitwa leo.
With me has billion.
Sasa unaambiwa ilifikia hatua sasa ule ukaribu ukawa umezama.
Has billion.
Mapenzi ya kizungu tofauti na ilivyokuwa kwa wabongo, mara nyingi huwa hayafichiki. Makis yalikuwa ni kawaida kwao kama sehemu ya kubembelezana ili wale. Sasha ilibidi ambusu mzee ili aweze kula, ambusu mzee aweze kutabasamu. Leo kesho, kesho kutwa ikawa ni sehemu ya tamaduni ya maisha yao baina yao wawili, mpaka ikafikia hatua romance nazo zikachukua nafasi, mapenzi yakaanza kukolea. At the end wakajikuta wametumbukia kwenye dimbwi la mapenzi, mahusiano yakabadilika.
Hasina chanya, hasina chanya. Hasina chanya. Hey, zikiwekaga pamoja bwana, mara nyingi ni lazima zikamatane. Hasi, hasi, hasi na chanya. Sasha na mzee ikageuka kuwa hasi na chanya. Yeah. Hasina chanya, hasina chanya.
Hawakuwa tena wale ambao walikuwa wanahudumiana kwa sababu ya kuhakikisha kila mmoja kati yao anabaki na ile furaha ambayo alikuwa anaitazamia kwa mwenzake, bali mapenzi yalihama na kumfanya kila mmoja aanze kumfikiria mwenzake katika ulimwengu mwingine kabisa wa mahusiano.
With me has billion. Has billion.
Has_billion nimepata time nikabidi nikusogezee hiyo story ili uweze kuona ni kwa namna gani ambavyo mara nyingi mahusiano baina ya wasichana huwa Yanaelekea mpaka kwenye ulimwengu wa mapenzi ya kawaida, mapenzi yenyewe yenyewe yale ambayo mara nyingi tumekuwa tukiyaona. Hivi ndivyo ambavyo hali halisi inakuwa. Sasa kwa upande wa hawa wawili, Millard Ayo pamoja na MEENA ALLY, ambao wanatuambia wana mahusiano ya kawaida.
Hasina chanya, hasina chanya.
Havinakuwa ni shida sana kuamini kile ambacho wanakiongea. Wao ndo wameongea, lakini tunao jaji ni sisi. Hebu sema nami pia kwa njia ya video hizi ambazo naziachia right now, uniambie kile ambacho MEENA ALLY amekizungumza kwamba hawana mahusiano ya kimapenzi kinaweza kikawa na ukweli kwa asilimia ngapi kwa upande wako wewe? Sema nami kwa njia ya comment, nami nitahakikisha nimezisoma live kupitia hapa hapa ndani ya HB TV.
Are you single or not?
I'm single.
Oho.
Choice.
By choice.
I'm single.
Oho.
Choice.
By choice. Chemistry ya wewe na Millard Ayo inafanya inatuaminisha kwamba are you guys in together or something?
Millard is my best friend. That's all I can say. That's my best friend over there.
You are above 20 years. Naweza kuwa hata 25 if I'm not mistaken. Plans hata za kuwa engaged.
Mimi plans za kuwa engaged.
Kwamba mimi inabidi natafuta hata mtu.
When the right man comes, things will happen. You'll see.
Looks like milango yako migumu kidogo.
Kivipi?
Yaani watoto wa kiume kama wanaogopa hivi kuku approach.
Hapana.
So you guys, milango iko wazi na Musa pia alikuwa ananisumbua. Anyways, chochote ambacho ulitamani kuniambia. Anything to share?
Na cha mwisho sasa, make sure kwamba umesubscribe na make sure kwamba umebonyeza pia alama kikengele ambacho kinakuwa kinajitokeza mara punde unapokuwa umesubscribe. Mimi nitahakikisha hakuna story ambayo itakupita town masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Make sure umetune in kila unapoona post no notification. Nitahakikisha hakuna story ambayo inakupita town. Has_billion, that is my name, na nakuacha then tukutane hapo baadaye kwa ajili ya habari nyingine kwa undani zaidi. I'm out. Kama ni mara yako ya kwanza kututembelea ndani ya HB TV, Bill Has_billion, nitage HB Has_billion ndo majina yangu. Fanya kusubscribe kisha bonyeza pia alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, ili kwa kila update punde tu itakapokuwa imejitokeza masaa 24 nitahakikisha nazileta kwa ajili ya kwako. I'm out.
Ile leo ni siku ya urafiki duniani.
Yeah.
Swali ambalo tunalitupa kwako ni je, rafiki yako ambaye alikusnichi ile heavy utakao msahau, alikufanyia kitendo gani? Yaani umeshawahi kufanyiwa yaani umeshawahi kufanyiwa kitendo gani na rafiki ambacho hutakisahau cha kukusnichi yani? Yaani kitendo kibaya kilikutesa yani mno. Kipi ambacho hutaweza kusahau?
Sema umeongea kwa msisitizo sana.
Kuna marafiki masnichi.
Wataalamu wa mambo wanasema kama una povu hivi.
Na nihifadhi, nataka mapovu yenu leo. Tutumie ujumbe wako, andika kwenye Instagram Meena_Ali MEENA_ALLY au
MILLARDAYO. Lakini pia kwenye SMS ni 15385.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.